Kitaifa la Mashujaa kupitia Baraza la Magavana litashirikiana na serikali za kaunti katika juhudi za kutambua, kuwaenzi, kujenga minara na kuyapa majina ya mashujaa maeneo ya kujivinjari kama kumbukumbu kwao. Wakizungumza wakati wa sherehe ya kutoa cheti na medali kwa familia ya aliyekuwa bingwa wa dunia wa mbio, wanachama wa baraza hilo walisema mbali na kuwapa heshima wanazostahili mashujaa hao, hatua hiyo pia itatoa motisha kwa vizazi vijavyo kujizatiti kuiga mifano yao.
Baraza la Kitaifa la Mashujaa lilikuwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kutoa cheti na medali kwa aliyekuwa bingwa wa mbio za marathon Kelvin Kiptum.
Nasema tu asante kwa serikali na kwa Heroes Elders kwa Kevin kama hero na bado tu atakuwa hero.
Sasa natakana kama serikali kama vijana wa kukimbia wapatiwe security.
Council also will ensure to bond up, partner with all other institutions who are also preaching peace. We counting with the council that we make an MOU even with the cohesion, that we can also spearhead some of the issues of peace with the national cohesions of Kenya.
Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Charles Wambia na mwenyekiti Jimmy Angwenyi walisema mipango inaendelea kushirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha mashujaa wanatambuliwa na kupewa heshima wanayostahili katika hatua inayolenga kumotisha vizazi vijavyo.
And I think we have also visited the COG offices, and they know that the National Heroes Council is going to work with the counties.
But the governor has given us very good ideas, ideas that can promote the new generations into becoming athletes and becoming champions.
Hali kadhalika, baraza hilo linatarajia hatua hiyo kuimarisha uzalendo na kuhifadhi turathi za kitaifa. Walimtaja Kiptum kama mtu aliyekuwa na talanta ya kipekee na ambaye aliletea fahari taifa hili.
We don't only intend to erect a monument there, we intend to put up a structure where probably some activities could be done.
Gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich aliahidi kuunga mkono juhudi za baraza hilo za kuwaenzi mashujaa.
We have accepted that as a county we will be the first ones to sign an MOU with the Heroes Council, and immediately thereafter we will actually embark on matters that touch on our county, especially on matters sports.